Ukiona vyaelea bila shaka jua vimeundwa. Ni saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Natumai umzima popote ulipo, hujambo. Hizi ni taarifa za upeo wa TV47. Tumekuandalia taarifa chungu nzima zikiwemo za spoti na za kimataifa, lakini kwanza tupate yaliyomo.
Naibu Rais William Ruto awasuta waasisi wa BBI kwa kutumia lugha ya vitisho.
And I want to request that those who are telling us nobody can stop reggae, whether you like it or not, musipende, mupende, musipende, I want to request them to give us a break.
Kadhalika amewakosoa wanaozuia waumini kushiriki mikutano ya ibada. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha awaonya walimu wakuu dhidi ya kufungua shule kwa wanafunzi waliosalia nyumbani,
So let nobody attempt to be smart, to open schools for certain classes. Those classes that were not opened before must remain closed until the government advises otherwise.
akisema kuwa madawati yanayotengenezewa wanafunzi sharti yawe ya kiwango cha juu. Na asasi tofauti za kijamii nchini zatoa kauli kuhusu BBI, huku ripoti hiyo ikizidi kuibua hisia mseto.
Shukrani sana mtazamaji kwa kuchagua kutazama taarifa za upeo wa TV47. Mienyi wako Andrine Kilemi, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Faith Cheptile. Kwa mara nyingine mjadala wa BBI umerindimwa magharibi ya Kenya, eneo la Indagalasia na Shianda kwenye kaunti ya Kakamega. Naibu Rais William Ruto akiwasuta waasisi wa BBI kwa kutumia lugha ya vitisho. Wakati huo huo, wandani wa Ruto wanasema kwamba ripoti hiyo ya BBI ni ya kuwalaghai wa Kenya. Ripoti hiyo ya BBI kadhalika inatarajiwa kuzinduliwa kesho Jumatatu katika ukumbi wa Bomas.
Aya, mimi nataka nimwambie rafiki yangu hapa Echesa, huyu muungwana wa Shibare, on behalf of many Kenyans, that we have a decent conversation that is people-centered, that is all-inclusive as we discuss matters in the BBI report. Those proposals in the BBI report must be subjected to people's comments and people's recommendations so that we can carry every Kenyan on board. And I want to request that those who are telling us nobody can stop reggae, whether you like it or not, musipende, mupende, musipende, I want to request them to give us a break.
Rais yeye mwenyewe ana appoint prime minister na madeputy yake, na yeye akiamka siku moja aone atawafuta kazi, anawafuta. Lakini ya kutatanisha ni kwamba hata kwa judiciary, pahali tunafaa tupeleke malalamiko ya judiciary, pia hao watu watakuwa wanachaguliwa na huyo rais. We ran away from the imperial presidency in this country.
Vile tumeweka kwa katiba, wacha mambo ya sheria ya bunge, tumeweka kwa katiba venye tutagawa viti ya wakubwa na wadosi. Tunataka pia tuweke kwa katiba venye mtu wa bodaboda atapata pesa ya serikali, sio kuitishwa yake ipelekwe kwa serikali.
Ikiwa kweli ni kuunganisha Wakenya, ungeanza wakati ule ulikuwa unachukua serikali ili uweze kushikilia ile BBI inasema ya kuunganisha Wakenya.
Na mikwaruzano inaendelea kushuhudiwa siku chache tu baada ya ripoti ya BBI kuwasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, viongozi tofauti wakiwa na misimamo tofauti kuhusiana na ripoti hiyo. Lakini je, kuna uhusiano kati ya maswala yaliyo kwenye ripoti ya BBI na katiba ya mwaka wa 2010 waliokuwa wakiyapinga baadhi ya wanasiasa? Mwandishi wetu Mwangi Maina anatujuza.
Siku nne tu baada ya ripoti ya BBI kuwasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, na siku moja tu kabla ya ripoti hii kuzinduliwa rasmi, hisia mseto zimezidi kuibuliwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa. Mrengo unaopinga ripoti hii ukiongozwa na kambi ya kisiasa ya naibu rais William Ruto almaarufu Tangatanga. Itakumbukwa kwamba William Ruto aliongoza kampeni za kupinga katiba mpya ya mwaka wa 2010 wakati ule akiwa waziri wa elimu ya juu hapa nchini. Wakati huo kambi iliyokuwa inapingana na katiba ya mwaka 2010, vigezo vyake vikuu vilikuwa ni uavyaji mimba, suala la umiliki wa ardhi, ugatuzi, serikali za kaunti na mahakama ya kadhi. Wakati huo kanisa liliungana kupinga katiba, lakini majaribio yao yalifeli na upande uliounga mkono katiba mpya ukashinda.
Hiyo si amekuwa.
Wakati huu walioko serikalini wanakinzana, huku Rais Uhuru Kenyatta akiunga mkono ripoti ya BBI na naibu wake akipinga ripoti hii. Wanaopinga ripoti hii ya BBI wakisema kuwa kiini cha marekebisho ya katiba wakati huu ni kuongezea nafasi za uongozi ambazo zitamuumiza Mkenya wa kawaida. Baadhi ya masuala yaliyopendekezwa na ripoti hii ya BBI ni kutengenezwa kwa wadhifa wa waziri mkuu, manaibu wake wawili, nafasi ya mwakilishi wa wanawake kwenye bunge kuondolewa, mawaziri kuchaguliwa miongoni mwa wabunge, kuongeza idadi ya maseneta hadi 94 na vilevile kuundwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani atakayekuwa anapokea mshahara kutoka kwa serikali. Vipengee hivi kutokana na ripoti hii ya BBI vimezua tumbo joto, huku wanasiasa kutoka mrengo wa Tangatanga wakiapa kukabiliana na ripoti hii kikamilifu kuhakikisha kuwa hakuna mageuzi yatakayofanywa kwenye katiba ya mwaka wa 2010 walioipinga. Wakati ule walipinga serikali za kaunti, na sasa hakuna sintofahamu kuhusiana na suala la ugatuzi. Wanaunga mkono ripoti hii wakiongozwa na waasisi wake Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, wakisisitiza kuwa ripoti hii inayonuiwa kufanya marekebisho kwenye katiba ndiyo tiba ya masaibu yanayoikumba taifa. Uchaguzi wa kugawanya, kutambua nafasi za vijana kwenye taifa vikiwa baadhi ya vigezo vinavyotumika kupigia debe ripoti hii.
Haya, mimi nataka nimwambie rafiki yangu hapa Echesa.
Wakati wa miereka wa ubabe wa kisiasa umewadia, huku waliopinga katiba ya mwaka wa 2010 sasa wakidai katiba hiyo hiyo walioipinga haihitaji marekebisho. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Mwambie huyu mama. Haya, tuko hapa na
Na mtazamaji, ripoti hiyo ya BBI ikizidi kuibua hisia mseto nchini, vikundi mbalimbali vya kijamii vimetoa kauli kuhusu ripoti hiyo, huku kundi la wanaoishi na ulemavu likiahidi kuhamasisha milioni 5 ya wanaoishi na hali hiyo kuipinga iwapo mapendekezo yao hayatajumuishwa kwenye ripoti hiyo. Nano Cloren na maelezo zaidi.
Huku maoni tofauti tofauti yakiibuka kuhusiana na ripoti ya BBI, wanaoishi na hali ya ulemavu sasa wameelekeza macho yao kwenye ripoti hii, wakitaka iangazie kwa uwazi jinsi 5% waliotengewa itakavyotekelezwa bungeni.
BBI must be very, very clear where and what is the representation. As Senator Mwaura has said here, we must have 4 representatives in the county assemblies for persons with disabilities. We must have 18 members of parliament coming in as persons with disabilities in the National Assembly. What is 5%? BBI must show us how 5% is manifested, as is our right in our constitution of this country.
Na huku kukiwa na zaidi ya Wakenya milioni 5 wanaoishi na ulemavu wa aina mbalimbali, ripoti ya BBI imehitajika kuweka wazi nafasi ya wanaoishi na ulemavu katika vyombo mbalimbali vikiwemo bungeni.
BBI will have to come out very, very clean and very clear where it places its persons with disabilities of this country. Of course, we are over 5 million Kenyans. And BBI cannot just purport to be clear on youth and to be clear on women without being clear on persons with disabilities of Kenya.
Na iwapo mapendekezo haya hayatajumuishwa katika ripoti hii ya BBI, kundi hili limeahidi kuhamasisha milioni 5 ya wanaoishi na ulemavu ili kupinga ripoti hii.
If it is not considered, we shall mobilize Our 5 million persons with disabilities and their families and allies to reject the BBI report. Because there is no way we can work without ourselves. Nothing about us. Nothing about us.
Kwingineko, viongozi wa dini ya Kiislamu wameunga mkono mabadiliko ya katiba yatakayotolewa na matokeo ya ripoti ya BBI. Viongozi hao wanasema kuwa jamii ya Kiislamu itaunga mkono marekebisho ambayo kwa kweli yataimarisha mafanikio waliyoyapata kwa kupitisha katiba ya mwaka 2010 na kupinga yale yatakayopunguza faida ambayo tayari imefurahiwa na Waislamu na Wakenya wengine.
The Muslim community shall support amendments that truly strengthen the gains we have made by adopting the 2010 Constitution and shall oppose any amendment that erodes or diminishes the gains already enjoyed by Muslims and fellow Kenyans.
Sharing down. Down. Forward with wealth sharing forward. Forward.
Muungano wa Kongamano la Mageuzi limewashauri wa Kenya kuitetea katiba ya mwaka 2010 kuhakikisha haijageuzwa kwa vyovyote vile.
KLM therefore calls on Kenyans to treat the BBI project with the contempt it deserves and reject the farce. We call on all active citizens to firmly stand together in defense of the Constitution against all attempts by the ruling elite to overthrow it.
Sharing down.
Nalo Cloren, TV47.
Forward with wealth sharing forward. Forward.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ya BBI, tuangazie maswala ya elimu ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha amesema kuwa wanafunzi wa madarasa ambayo wangali kuripoti shuleni watasalia nyumbani hadi kamati iliyoteuliwa kuipa serikali mwelekeo kuhusu ufunguzi wa shule itakapotoa uamuzi zaidi. Wakati huo huo, chama cha walimu KUPPET kimependekeza vipengele vitatu katika ripoti ya BBI virekebishwe. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Wanafunzi wa darasa la 4, darasa la 8 na kidato cha 4 wataanza wiki yao ya tatu ya muhula wa pili kesho, huku wale wa madarasa mengine wakiendelea kusalia nyumbani, serikali ikingoja mwelekeo kutoka kwa kamati iliyoteuliwa na waziri wa elimu kutoa mwongozo wa ni lini itakuwa salama kwa wanafunzi wote kufika shuleni.
So let nobody attempt to be smart to open schools for certain classes. Those classes that were not opened before must remain closed until the government advises otherwise.
Hata hivyo, haijulikani ni lini wanafunzi katika madarasa mengine watarejelea masomo kwa kuwa visa vya maambukizi ya virusi vya korona vimekuwa vikiongezeka katika siku za hivi karibuni, huku vingine vikiripotiwa katika baadhi ya shule.
They want us to pay, kumbe imetengenezwa na pesa ingine.
Lakini matayarisho ya kuwapokea shuleni yangali yanaendelea. Hivi leo, waziri wa elimu George Magoha alifika katika shule ya msingi ya Muthiora kufanya ukaguzi wa madawati.
We shall ensure, as I promised in the past, that the desks that are made are made to the expected standards of our children, and that they have been delivered and they are being used. Then government will pay the Juakali people directly through M-Pesa, so that there is no link between my officers and the money.
Wakati huo huo, chama cha walimu KUPPET kimependekeza kurekebishwa kwa vipengele vitatu katika ripoti ya BBI.
We have seen something about the Salaries and Remuneration Commission, whose powers have been enhanced. And we have realized that the enhanced powers of SRC now to set salaries will negate the principle of having the workers have a right to form, join, and participate in the activities of a trade union. So what activities do workers have in a trade union? Workers negotiate. Now, if somebody has set salaries, what am I going to negotiate for?
Mbali na hayo, viongozi wa chama cha KUPPET wanasema wangependa kuwe na kamati ambayo itashughulikia wafanyikazi katika sekta ya afya kama njia ya kupunguza migomo ya mara kwa mara wa madaktari na wauguzi. Sharon Baranga, TV47.
Na Rais Uhuru Kenyatta amehakikishia makanisa kuwa serikali itashirikiana pamoja nao kutekeleza mipango ya maendeleo nchini. Akizungumza katika kanisa la PCEA Tumutumu, kaunti ya Nyeri, alisema kuwa kila mwananchi atapata huduma haraka iwezekanavyo.
Serikali imeapa kushirikiana na makanisa kutekeleza mipango ya maendeleo nchini. Akizungumza katika kanisa la PCEA Tumutumu, kaunti ya Nyeri, Rais Kenyatta aliwaahidi Wakenya kuwa serikali itatoa huduma kwao haraka iwezekanavyo.
As I have assured you very many times in the past, the Kenyan government will continue to partner with the church in the provision of services to our people. And this is something that through my administration we shall continue to achieve.
Vilevile, Rais Kenyatta amewahimiza wanasiasa kuongoza kwa mfano mwema na kuacha siasa mbovu za mgawanyiko.
Tukumbukwe kwa yale mema ambaye tumetenda na tutatenda, na tujaribu kuepusha mambo ambaye itatuletea balaa. Na mambo hayo na tutaongea zaidi leo, sio siku hiyo ya kuongea, tutaongea kesho.
Haya yanajiri huku ripoti ya BBI ikitarajiwa kuzinduliwa rasmi katika ukumbi wa Bomas.
Mtazamaji, wakulima eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wameingiwa na wasiwasi kutokana na ukosefu wa maghala ya kuhifadhi mahindi yanayovunwa msimu huu. Wakati huu wakulima wengi ama wanashuhudia kuimarika kwa mazao maradufu. Calvin Chitwa na taarifa hiyo.
Wakulima tuliowatembelea maeneo ya Kapkeben na Kabenes wameanza kuvuna mahindi na ngano licha ya mvua kuendelea kunyesha eneo hili.
Na atupunguzie bei ya kukausha mahindi. Hiyo ndio ombi langu kwa serikali, sababu mvua ikinyesha saa hii tunapata shida kwenda kwa store, challenges ndio iko hapo. So kama tungepata dry yenye mahindi unamwagia kwa dryers inakauka.
Kando na changamoto ya maghala spesheli ya kuhifadhi mahindi, wengi wa wakulima hapa wanahofia ukosefu wa soko baada ya kuyavuna mazao haya.
As farmers, we are having a problem. When we are starting to harvest maize, the prices come down. So we would wish that if the government can keep the prices of maize where it has been, I think that one will really assist us. Another problem that we face as farmers is storage.
Wanaiomba serikali kuu na zile za kaunti za Uasin Gishu, Nandi na Trans Nzoia kupunguza bei ya kuyakausha mahindi ili kusaidia wakulima kuepukana na hasara kubwa.
Tumearifiwa, tumesikia, ingawaje hatujui sana kama wakulima, ya kwamba cereals wana offer storage. Tumesikia ni shilingi sijui shilingi 3 kwa kilo moja, hatujaelewa vizuri. Na mimi kama mkulima nasema hiyo ndio inaongeza tena hasara kwa wakulima. Unaona chenye tunafanya, tunajaribu kutumia jua kidogo ambayo iko available, na tunataka tuambie serikali watusaidie sana, ingewezekana wangepunguza hata hiyo bei ikiwe shilingi 1 ama sumuni kwa for drying charges.
Vilevile wanaiomba serikali kuwapunguzia bei ya kuhifadhi mahindi katika maghala yaliyoanzishwa mashinani ili wakulima wengi wafaidike.
Serikali tutafutie mahali ya kudry mahindi na kwa tena kwa bei nafuu ambayo inaweza kusaidia mkulima. Hapo ndio mkulima anaweza faidika.
Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Calvin Chitwa inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Mtazamaji, kumbuka una fursa ya kuchangia kwenye taarifa hizi kwenye 22047 na kwenye mtandao wetu wa Facebook ni TV47 Kenya. Naondoka lakini na kuacha na takwimu za maambukizi ya korona.
Mgambo ikilia kuna jambo.
Subira yako hatimaye imevuta heri.
We promised and we have delivered. Guess what?
TV47 tunakuja, tunadunda ndani.
On DSTV. DSTV.
DSTV. DSTV.
On DSTV.
Channel 268.
Ya mgambo ikilia kuna jambo.
Subira yako hatimaye imevuta heri.
We promised and we have delivered. Guess what?
TV47 tunakuja, tunadunda ndani.
On DSTV. DSTV.
DSTV. DSTV.
On DSTV.
Channel 268.
Ya mgambo ikilia kuna jambo.
Subira yako hatimaye imevuta heri.
We promised and we have delivered. Guess what?
TV47 tunakuja, tunadunda ndani.
On DSTV. DSTV.
DSTV. DSTV.
On DSTV.
Channel 268.
Ya mgambo ikilia kuna jambo.
Subira yako hatimaye imevuta heri.
We promised and we have delivered. Guess what?
TV47 tunakuja, tunadunda ndani.
On DSTV. DSTV.
DSTV. DSTV.
On DSTV.
Channel 268.
Ya mgambo ikilia kuna jambo.
Subira yako hatimaye imevuta heri.
We promised and we have delivered. Guess what?
TV47 tunakuja, tunadunda ndani.
On DSTV. DSTV.
DSTV. DSTV.
On DSTV.
Channel 268.
Ya mgambo ikilia kuna jambo.
Subira yako hatimaye imevuta heri.
We promised and we have delivered. Guess what?
TV47 tunakuja, tunadunda ndani.
On DSTV. DSTV.
DSTV. DSTV.
On DSTV.
Channel 268.
Ya mgambo ikilia kuna jambo.
Subira yako hatimaye imevuta heri.
We promised and we have delivered. Guess what?
TV47 tunakuja, tunadunda ndani.
On DSTV. DSTV.
DSTV. DSTV.
On DSTV.
Channel 268.
Je, una tatizo lolote la ngozi ambalo limekuwa likikusumbua na kukuletea aibu mbele ya umma? Usisumbuke tena, maanake mtaalam anayeongoza katika tiba asilia, Daktari Peter Macharia Murugu, ana suluhu yako kupitia mafuta ya kujipaka ya Omai. Mafuta ya Omai yanasaidia kumaliza chunusi, alama baada ya chunusi kupona, kumaliza stretch marks, upele, kutunza ngozi kutokana na athari za jua na baridi kali, kati ya matatizo mengine ya ngozi. Mafuta ya Omai yanatunza ngozi yako na kuipatia ulaini wa aina yake, na yanaweza tumiwa na watu wote, watu wazima na watoto pia.
Ya mgambo
Ili kupata mafuta ya Omai kwa bei nafuu zaidi
ya mgambo ikilia kuna jambo.
Subira yako hatimaye.
yako binafsi au biashara, wasiliana nasi kupitia 0722997788 au 0705161616. Omai, lainisha ngozi yako.
Homepoint Investments Limited introduces to you a new mega project named Homepoint Royal Gardens at Mwingi. The project is along